Wepesi na kututatulia baadhi ya matatizo au maswali ambayo ilikuwa sisi ndo tuulize. Bwana Mtume akajibu akasema, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu mwenye kupendwa sana na Allah ni yule ambaye ataleta manufaa kwa wengine, mtu ambaye atawafaa watu. Yeyote yule miongoni mwetu ambaye anawafaa wengine atambue kwamba hizo ni katika alama ambazo mtu amekuwa miongoni mwa watu wenye kupendeza mbele ya Allah katika vipenzi wake Allah. Wafae watu kwa chochote ambacho Mungu amekupa. Umepewa hekima, zitumie kuwafaa wengine kutatua migogoro yao. Umepewa elimu, watoe watu katika ujinga. Umepewa mali, wasaidie wengine wasiobahatika. Umepewa nguvu, zitumie katika kuzitetea watu wengine wasidhulumike na kudhulumiwa. Chochote, na hakuna mtu isipokuwa Mungu amempa miongoni mwa neema zake. Sote tuna neema Allah ametupa. Kwa hiyo tukitaka kuwa wapenzi wa Allah, tuwafae wengine. Kisha akasema wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na amali ipendezayo sana kwa Allah, idkhalu sururi ala muslim, ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Wiki iliyopita nadhani sikuwepo hapa katika mimbari yetu, nilialikwa kwenda Pemba. Kule Pemba nimekwenda kutembezwa katika kijiji kimoja kinaitwa Furaha. Kijiji hicho sasa hivi mmoja katika watu wema muhsinun anatengeza vitu vya kuwafurahisha watoto wa Kiislamu pale ukingoni wa bahari. Mwenyezi Mungu amjalie afanikishe project yake hii. Kuna msikiti, kuna soko la minada, mambo ya samaki, kuna mambo mazuri ambayo anayafanya, na Mwenyezi Mungu inshallah muwafikie, kwa sababu anafanya mambo mengi. Moja katika jambo ambalo nimeshuhudia ni kwenda kuzindua, kumkabidhi mtu nyumba. Wamemjengea nyumba ya vyumba vitatu na sio nyumba moja. Wakati natembea kule Pemba, wanaonyesha nyumba takriban 40 ambazo mtu amejenga. Hili sio jambo dogo. Sisi huwa tumezoea mtu mpaka atufanyie sisi mambo ndo tuseme jamaa anafanya, mpaka aje nyumbani kwako eti akuulize matatizo, akusaidie wewe na mke wako na watoto, ndio unaweza kusema jamaa anafanya kweli kweli. Lakini ukisikia anawafanyia wengine bado. Sisi hapa hajaja, hajafanya kitu. Sisi ametusaidia nini? Anasaidia huko huko tu, mbona huko haji? Yeye anakaa huko huko Pemba tu, mbona Unguja haji? Akiwa Unguja sema yuko Unguja tu, mbona Pemba haendi? Yaani ukisikia mtu amefanya jambo, wewe shukuru, muombee Mungu, kwa sababu ni wachache wenye kufanya, hususan mambo haya eti unamjengea fulani nyumba, jambo kubwa. Watu huishi mpaka wakafa, kibanda hawezi kujenga. Basi anafanya mambo makubwa, lengo ni kuingiza furaha na kuondoa tabu na dhiki katika nyoyo za Uislamu. Ndio maana Mtume akasema katika ibada kubwa, sururun tudkhiluhu ala muslim, furaha unayoipitisha katika moyo wa Muislamu, au tasuddu anhu juan, au muondolee njaa, au taqdi anhu daina, au mlipie deni lake. Na hapa ndo mahala shahid. Huu msikiti wetu una deni, unadaiwa karibu 750,000 tunadaiwa. Ni pesa ndogo sana kwa watu wenye hela. Najua anaweza akasimama mmoja tu akasema hilo ni juu yangu, lakini sote tutabaruk kwa leo tufikishe angalau hizo 700,000. Tunadaiwa nini? Huwa walillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata 'ain. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna lil haqqi wa ila tariqin mustaqim.
Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ain. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka ghafurun rahimun tawwabur rahimun jawadun karimun ghafurur rahim. Faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillah.
Vipi?